Mambo amekuwa mengi zaidi, fainali ya kibabe ikishuhudiwa ni Azamfc dhidi ya wananchi Dar es Salaam Young Africans. Ni fainali ya CRDB ambapo mbungi imepigwa kwelikweli, dakika 120 zimeweza kuhusika mara baada ya dakika 90 kuweza kutamatika na mchezo ukiwa ni bila bila, na dakika 30 za ziada pia mchezo ulitamatika bila kufungana na hatua ya matuta ikafuatwa. Lakini kitu kikubwa zaidi imeshangaza mwanzoni kabisa mabao wachezaji wa wananchi Young Africans, namzungumzia Stephane Aziz Ki, kwa penalty ya kwanza na ya pili zote waliweza kukosa, lakini bahati haikuwa kwa Azamfc. Baadaye na wao pia waliweza kupoteza hizo penalty, lakini mambo akaenda kuwa mengi zaidi, na Dar es Salaam Young Africans mabingwa watetezi wa kombe hili wamefanikiwa tena kulichukua kombe hili kwa mbungi kali kabisa ambayo imepigwa yenye hadhi ya kifainali. Mchambuzi Hans Rafael Mombeki ameweza kuzitazama dakika 90 za mchezo, dakika 120 za mchezo hadi hatua ya matuta, na ameandika tathmini yake fupi kuhusiana na huo mchezo. Anasema kwanza, mechi yenye hadhi ya fainali, mechi ya kibabe, mechi ya watu wakubwa, mechi iliyovuta hisia kali, hisia za kila shabiki wa soka Afrika Mashariki. Kusema ukweli, Azam na Yanga walikuwa na setup nzuri, huku kila timu ikilazimisha kuchukua mchezo kwa kujaza viungo wengi katikati ya uwanja. Kipindi cha kwanza Yanga waliingia na 4-3-3 huku Aziz Ki akitumika kama namba 9 kivuli, false 9, na bila mpira Yanga walikaa kwenye umbo la 4-1-4-1. Yanga wakiwa na mali, Aucho alisimama kwenye zoni ya 8 kama namba 6, huku mbele yake wakisimama namba 8 wawili, Mudathiri pamoja na Maxi. Kisha Azizi alisogea mbele zaidi kama namba 9 kivuli, kisha Pacome na Mzize walidumisha upana wa uwanja. Nia ya hiyo setup, kocha Gamondi alitaka kuwa na idadi kubwa ya viungo ambayo imeambatana na fluidity, kwa maana muda mwingi Maxi, Azizi, Pacome, Muda na Mzize walibadilishana nafasi uwanjani. Wao Azam waliingia na 4-2-3-1 wakiwa na mpira na bila mpira walikuwa kwenye naro ya 4-2-3-1. Achana na Azam wakiwa na mali, mimi nimependa jinsi walivyozuia kwenye hiyo naro 4-2-3-1, kwa maana Bitegeko na Yahe zaidi walisimama kama namba 6 wawili, huku Jibri Sila na Sopu wakiingia ndani kuungana na Feitoto na kutengeneza mstari wa viungo watano. Kisha Kipre Junior alibaki mbele mwenyewe ili kuanzisha pressing. Hiyo plani ya Azam bila mpira iliwalinda sana kuwazuia Yanga ndani ya dakika 120. Baada ya dakika 120 kilichofuata ni maajabu, ni miujiza. Mimi hadi sasa siamini macho yangu. Full time Yanga 0 Azam 0, lakini Yanga wanafanikiwa kutoa ubingwa kwa mara nyingine tena mara baada ya kutoa msimu uliopita. Lakini kwa upande wa mchambuzi Edokumwembe, yeye amebezi kwa upande wa Stephane Aziz Ki ambaye amekosa goli la penalty, lakini pia amewazungumzia Azamfc. Edokumwembe ameandika kwamba hata ile ya debi Ayubu tayari alishaiona, huyu mengine anaweza, anamzungumzia Stephane Aziz Ki, lakini penalty hawezi, basi tu ni star na anajichagua mwenyewe kupiga. Rafiki yangu Baka huwa anadhani anapiga goal kiki nini. Sema Azam ni fungu la kukosa. I say, hicho ndicho ambacho ameweza kukiandika Edokumwembe kwa namna ambavyo yeye ameutazama mchezo, tathmini yake tu kuhusiana na Stephane Aziz Ki ambao tunajua alikosa penalty ya kwanza kabisa kwa upande wa wananchi Young Africans, ndio alikuwa kwanza kuweza kupiga hiyo penalty. Lakini pia akizungumzia Azamfc namna ambavyo kila mmoja hata mashabiki ukiwauliza wanaweza kusema kwamba walihisi kila kitu kimemalizika mara baada ya Yanga kukosa penalti mbili za mwanzoni kabisa, lakini mambo yalikuja kubadilika hapo mbeleni, ikawa piga ni kupige. Yanga wakikosa, Azam nao wanakuja wanakosa. Mambo yakawa mengi zaidi mpaka pale penalti ya mwisho ya maamuzi ya Kipre Junior ambapo shujaa aliyesimama katika mlingoti, namzungumzia Djigui Diarra Mdaka Mshare, aliweza kuwapambania kusimama pale, lakini ile penalty iliweza kupaa angani na rasmi wananchi Young Africans ni mabingwa tena kunako kombe hili la CRDB. Mengi yalizungumzwa kabla ya huu mchezo, tathmini mbalimbali kuhusiana na huo mchezo, lakini viwango vya timu zote mbili kwa hivi sasa tunazungumzia Azam FC ambao kwa hivi sasa mara baada ya muda mrefu wameweza kufanikiwa kumaliza katika nafasi ya pili ya ligi kuu soka Tanzania bara, kitu ambacho kilikuwa ni nadra kwao au kimechukua muda mrefu sana wao kukifanya, na kiwango kikubwa zaidi wameweza kukionyesha kunako ligi kuu soka Tanzania bara kutokana na uwekezaji ambao wameufanya, na dhahiri shairi wanaonyesha kwamba hawajabahatisha kwa chochote kile ambacho wameweza kufanya. Maingizo ya Faisal Salum, tunazungumzia maingizo ya Yani Kibangala na maingizo ya wachezaji wengine, alikuja kubadilisha vitu vikubwa sana kwa upande wa Azam FC, kitu ambacho kimeenda kuleta challenge kwa wananchi Yanga ambao tunajua wao pia wapo katika kiwango bora zaidi, ambapo tayari mkononi walikuwa wana kombe la ligi kuu soka Tanzania bara na rasmi wameweza kuongeza kombe lao jingine tena la CRDB, kombe lenye kuvutia, kombe lenye mvuto kuanzia muonekano wake mpaka muundo wake kwa namna ambavyo ulivyo. Young Africans msimu uliopita waliondoka na makombe matatu, lakini msimu huu wanafanikiwa kuondoka na makombe mawili. Kombe tukizungumzia la kufungulia waweza kuchukua wekundu wa Msimbazi Simba ambao ndio kombe lao pekee ndani ya msimu huu, lakini Young Africans wamefanikiwa kutetea makombe yao mawili ambayo ligi kuu soka Tanzania bara wakichukua mara ya tatu mfululizo, lakini pia kombe la CRDB wamefanikiwa tena kulichukua wananchi Young Africans. Taiti kama hii iliweza kutokea katika mechi moja ambao Young Africans walicheza Arusha pamoja na Coastal Union, ambapo mabao 3-3 yalihusika mpaka kwenda hatua ya mikwaju ya penalty. Watu walikuwa wamezania imeisha kama ambavyo ilikuwa leo kwa upande wa wananchi Young Africans, lakini bahati mara zote inakuwa upande wao. Kama hivi leo tunaweza kuzungumza mpira una vitu vingi. Azam FC inaonekana kitu ambacho wamekikosa pia ni bahati, maana walikuwa wamefanya kila kitu hasa katika upande wa penalty, lakini mambo yamekuwa tofauti kwao msimu huu, wanaondoka patupu. Kitu ambacho wanaweza kujivunia nacho ni nafasi ya pili ambayo inawafanya wao kwenda kushiriki kuna kwa michuano ya klabu bingwa barani Afrika na sio kombe la shirikisho ambalo mara nyingi au mara zote Azam FC wameweza kwenda kushiriki huko. Ndo kitu ambacho kimeweza kujiri na kujitokeza katika uwanja wa Amani Zanzibar usiku huu. Imekuwa mechi ya fainali ya moto yenye ushawishi, yenye hadhi ya fainali yenye kuvutia kwa kila mmoja ambaye ameweza kuitazama. Nini maoni yako kuhusiana na mechi hii? Kitu gani hasa kama ni shabiki wa Dar es Salaam Young Africans ulikuwa nacho kabla ya kutamatika kwa penalti zote na Young Africans kuweza kuwa mabingwa wa kombe hili la CRDB?